Moja katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameorodhesha katika ulimwengu ni pamoja na idadi ya miezi. Tumemaliza ama tunamaliza leo mwezi wa mfungo pili, tunaingia mwezi wa mfungo tatu, Dhulhijja. Maana yake ni kwamba leo ni mwezi 30 mfungo pili, tunamaliza, tunaingia Dhulhijja. Dhulhijja ina mambo mengi sana, lakini moja katika mambo ambayo yako ni kumbukumbu ya waja wachache wa Mungu waliofanya mambo ya ajabu katika maisha yao. Wana matukio ambayo kwetu ni mafunzo tosha kabisa. Nabii Allah Ibrahim ndo baba wa imani, abal iman, Nabii Allah Ibrahim. Katika maisha yake Nabii Allah Ibrahim, moja katika vitu anasifika navyo ni pamoja na uvumilivu. Aliishi mpaka akafika miaka 90 hakuwa na mtoto, lakini hakuacha kumwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya matakwa yake hayo, juu ya hamu yake hiyo. Tena alikuwa anaiwekea mipaka. Mara nyingi alikuwa hata akitembea tu njiani anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'alli waladan salihan. Sehemu nyingine anaongeza na maneno anasema, waladan ladhi qurrata aini li, e Mwenyezi Mungu naomba unijalie mtoto mwema. Ana miaka 90 ana mtoto Nabii Allah Ibrahim. Miaka 90 mtaani kwenu tukiwahesabu kama wapo, sifikiri kama wanaweza kufika wanne mtaani kwenu miaka 90. Mababu ambao mnawaita wazee wa mtaa wana miaka hiyo 70, 65, 80 ndo mzee kuliko watu wote hapo mtaani kwenu. 90 Ibrahimu hana mtoto na tamaa yake bado anamtaka mtoto, na anamwambia Mungu, naomba unijalie mtoto aliye mwema, waladan saliha. Anaongeza sehemu nyingine anasema qurrata aini li, mtoto ambaye atapendeza hata katika macho yangu nikimtazama, atanifanya mimi kwake ama yeye atakuwa faraja katika maisha yangu. Maombi yake yalikuwa hayo. Lakini katika miezi, katika masiku haya ambayo tunayaingia sisi sasa, Ibrahimu anaambiwa na Mola wake, chinja huyo mtoto liwajihillah, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto mwenyewe kapatikana uzeeni, na ni mtoto ambaye kwake ndo kama faraja ya maisha yake. Tayari anaambiwa mtoto huyo chinja. Maneno yanatoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Nataka kwanza tumwangalie Mama Hajira kidogo tu. Moja katika sifa zake ndio Queen Street, mrembo wa mtaa wao. Watu wanajilembalemba, lakini yeye alivyo tu watu wanasubiri. Mzuri ajabu. Wasichana wenye sifa za uzuri wa kimaumbile wanabeba matabia mabaya, lakini Mama Hajira huyu akabeba sifa zake, ukizisikia mtaani. Anasimama usiku, anafunga mchana, liwajihillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake wapo na wanaweza, na Uislamu hata mwanamama akifanya jambo kubwa linaweka katika historia kuonesha kwamba Uislamu haubagui mwanamke. Yeyote atakayefanya jambo jema kwa Mungu analipwa kwa kadiri ya wema huo aliyofanya bila ya kujali jinsia yake. Mwenyezi Mungu awaongoze akina mama, wakiongoka na jamii imeongoka kadhalika. Anasema Allah Tabaraka wa Taala katika Qur'ani, wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna wa ahidna ila Ibrahima wa Ismail an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna, tumefanya nyumba ile ya Kaaba kwa maana ya Maka pale, ile eneo la kuendewa na watu na salama, eneo salama kabisa la amani, watu waendee pale, ibada zao watu wafanye pale, lakini maigizo yao watu Wapi waige vitu gani wafanye, salama yao itokane na wapi, suluhu zao watu wa pale. Na ndivyo inavyokuwa misikiti katika miji sasa mingine. Watu majambo yao wanatakiwa wakimbilie msikitini, wawekwe chini, waambiwe haya, kesi ya biashara we fanya moja mbili, wewe kwa jambo lako hili fanya hivi, na we familia yako, mkeo anakutia makofi, kaa naye hivi, wewe na jirani yako fanyeni moja mbili, wewe mwananchi na serikali yako fanya moja mbili. Yapo msikiti unafanya hayo, alafu watu wakitoka msikitini watoke salama, kwa maana kwamba yale mambo yao yamekaa sawa sawa. Mathabatan linnas, maendeo ya watu, watu wakifeli wakafaulu msikitini. Lakini kwenye masiku haya Dhulhijja anasema Mtume Muhammad, atakayefunga siku moja tu katika hizi siku za ashru Dhulhijja hizi, siku moja tu mtu akifunga anapata ashru karamati, mambo matukufu kama 10 hivi. Moja katika hayo ni barakatan fi rizqihi wa umri, anapata baraka katika riziki zake na katika umri wake. Wahfadhu an iyali, lakini pia Mungu anamuhifadhia wale watu wake. Iyali kwa maana ya mke, watoto, Mungu anakuhifadhia. Allah tupe uwezo na nguvu ya kufunga walau moja katika masiku haya ashru Dhulhijja.
Amin.